Fredrick Okello, mzazi wa
Marehemu.
marehemu. Marehemu alikuwa mtoto wangu wa pili. Kwa wanaume alikuwa ndio kijana wa kwanza, msichana ndio wa kwanza, yeye ni wa pili. Kutoka Nanyuki mwendo wa saa 1:30 tukawa tumakuta police station watu wako, lakini tukaambiwa tuhang nje kwanza, watu wamalize kazi zao. Tukiwa tu bado tunangojea hapa nje, huko ndani walikuwa wanatayarisha hii mambo ya koti, ambaye sasa koti inafanywa na hii kitu inaitwa Skype. Tukiwa bado tunaambiwa tungojee huku nje, kumbe kule ndani kesi ilikuwa zimeanza, koti ilikuwa imeanza. Sisi hapa nje tunadanganywa, ngojeeni, ngojeeni. Tulipopata nafasi ya kusema sisi wenyewe tujipeleke twende tukaangalie, tukakuta kesi ya kwanza imefanyika, ya pili imefanyika, yetu ilikuwa ya tatu
Na ndio ilikuwa imeanza.
na ndio ilikuwa imeshaanza. Nikaomba ruhusa ya mimi nikae kotini, nikaambiwa hakuna kukaa kotini, utangojea wewe utapewa info. Nikauliza, napewa info, ninajuaje kama nitapewa kitu ya uongo ama kitu ya ukweli? Because kotini mtu anaruhusiwa kuingia apate haki yake vile jaji ameamua mwenyewe ajisikilie, na hakukuwa na hiyo. Mimi niliambiwa nikae ipo nje kwa bench. Kesi ikafanyika, haikuchukua muda, bondi ikapitishwa, msichana alipewa bond ya shilingi milioni 1 na surety wawili. Ikawa ameambiwa option nyingine ni kulipa shilingi 500,000 na surety wawili. Mimi mwenyewe sikupendelea hiyo, lakini ni sawa tu, maybe ni Mungu alikuwa amepanga mambo itakuwa hivyo. Mimi kwangu nasikia uchungu kwa sababu hiyo bond msichana amepewa ni kidogo, na anajua vitu zile anafanya. Yuko na watu wanamchangia pesa, hiyo ni pesa inaweza changwa hata na masaa 2 msichana atoke. Mimi peke yangu siwezi sema msichana ni mzuri, kwa sababu muuaji ni muuaji, anaweza toka hapo na akaua mtoto wa mwenzangu. So sijafurahia na sijafurahia hiyo bond msichana alipewa. Maybe haki itafutwe, na haki sijui nitaipata namna gani, kwa vile sina uwezo wa kuingia kule wengine wanaweza kuingia. Ni hiyo tu, ni ile kitu mimi naweza sema. Nilijaribu kuuliza nikaambiwa, wewe kaa vile tumekuambia. Ule mtu tunataka ni mfungwa peke yake, ajue ni kitu gani inaendelea. Wewe mtafuta haki utaambiwa ama utakuja kuambiwa baadaye ni kitu gani inaendelea. So nilingojea kujua ni nani ataniambia na sijui ni nani atakuja kuniambia. Hadi sasa ni kutafuta, naendelea kutafuta kutoka kwa wale maskari wale wako karibu na wale wengine, ndio waniambie ni tarehe gani ni msichana atarudishwa kotini for mentioning, ama kama koti itakuwa imeamua kesi ianze. Hadi saa hii sijajua. Kwa sasa nilikuwa sina wakili, bado natafuta wakili, natafuta pesa ndio niweze kuchukua wakili mzuri yule atanisimamia.
Sawa sawa.
Kuna vitu kidogo kidogo nilipokuwa niko hapo kwa police station, kuna marafiki kidogo nilikuwa nao na wengi walikuja wakaniambia vitu kidogo kidogo ambayo vinaendelea katika hiyo police station. Msichana ni kama yuko na privilege kubwa, si kama mfungwa, na kuna watu wanajaribu kumsaidia. Wengi wao ni ma lawmakers wa, sio wengi wao, mmoja wao ni lawmaker wa nchi ambaye singependa, sioni kwa nini anakuja kuingilia kesi ya muuaji. Yeye kama kuna kitu anataka kusaidia, maybe asaidie akiwa bunge. Kama ni kubadilisha sheria ya mtu kuua, Aende akaibadilishie bunge, si hailete katika ile police station na kupatia muuaji privilege kubwa, sababu nasikia msichana yuko na privilege kubwa ya kufanya nini, ya kuwa anaweza kula vitu vizuri, hata pale ndani anaruhusiwa kunywa. Mfungwa ni mfungwa, kama wafungwa wote wangeruhusiwa kunywa ni sawasawa, lakini si mmoja na wengine hawapati.